Mtazamaji, sijui iwapo maandamano haya ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya yakiendelea kuanzia jinsi ambavyo yalivyo sasa hivi, kwa sababu siku ya Jumatano tena kuna maandamano mengine. Iwapo maandamano haya yataendelea kuanzia sasa hivi mpaka Disemba ya mwaka 2023, sijui kwamba ama iwapo ni Rais William Samoei Ruto na msaidizi wake ambaye ni Rigathi Gachagua wataingia kwenye barabara kuweza kukimbizana na waandamanaji pamoja na kuweza kukimbiza Raila Amolo Odinga, kwa sababu maafisa wa polisi sasa hivi wameweza kusarenda. Hii ni message ambayo nataka kukusomea. Jina wacha niliweze kulibana kidogo. Hii ni SMS ya mmoja wa polisi ambaye anahudumu jijini Nairobi, ambaye ameweza kuniandikia SMS kwenye WhatsApp yangu, kwa sababu nambari ya WhatsApp nimeweza kuiweka hapa kwa hii page yetu mtazamaji. Ameweza kuconfess vitu vingine hapa vingi kabisa mpaka hata mimi nimeweza kushangaa mtazamaji. Ndio nauliza iwapo haya maandamano yataendelea sasa hivi jinsi ambavyo yalivyo, yaweze tu kufika Disemba peke yake. Sijui kama ni Ruto na Gachagua ndio wataweza kuingia kwa barabara kuweza kuwakimbiza waandamanaji pamoja na kuweza kuwazuia wasiandamane. Karibu tutaweza kujua mengi ni yepi ambaye polisi huyu ameweza kusema. Jina langu ni Mr. Eagle 8, na unajua nitakuwa nimekosa kabisa kuweza kukurudishia ni shukurani kabisa ewe mtazamaji ambaye umeweza kuchukua sekunde yako moja ukaweza kupiga subscription, kwa sababu unajua bila wewe hichi kituo hakingekuwa kimefika mahala ambapo kipo sasa hivi. Shukurani kabisa na kurudishia shukurani kwa kuweza kuchukua sekunde yako moja na umeweza kupiga. Na kama bado hujaweza kupiga subscription, cha msingi tu ni kuweza kupiga subscription. Unabonyeza na kengele. Ukishabonyeza kengele utakuwa umejiandikishia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa kipindi ambapo tunazi-upload unazipata tu, yani utakuwa unakuwa notified. Umeona mtazamaji? Haya, karibu mtazamaji. Unajua maafisa wa polisi hapa nchini wamekuwa wakitumika sana sana na serikali ambayo ipo mamlakani. Wamekuwa wakitumika kuweza kuwahangaisha wananchi, kuwakimbiza, kuwarushia tear gas. Lakini siku za hivi karibuni wamekuwa wakikiona cha mtema kuni. Unajua enzi zetu zile za kitambo ulikuwa unaona afisa wa polisi unatoroka vibaya sana. Unaogopa. Unaogopa, yani nakwambia unatoroka watu utaweza kufunjika mtazamaji. Lakini siku hizi afisa ni mtu wa kawaida tu kama wewe, japokuwa amebeba silaha. Umeona mtazamaji? Umeona? So siku hizi kipindi ambapo Bwana Raila Odinga amekuwa akiandaa maandamano, maafisa wamekuwa wakitumika kuweza kuwakimbiza wananchi. Hiyo ni kitu ambacho tunajua. Lakini wananchi ni hao na akina nani? Wamekuwa kipindi ambapo wanarushiwa tear gas na hao wanarudisha ama wanafukuza na mawe. Unajua maafisa wengi wameumizwa vibaya sana, hadi wengine wameanza kusarenda. Wamesema kwamba kazi ambayo wanafanyishwa ni kinyume na agizo la katiba, ni kinyume na sheria ambazo waliweza kupewa kipindi cha mafunzo yao ya uafisa wa polisi. Walikuwa wanaambiwa kwamba wao ni kuweza kutuliza amani, wao ni kuweza kuleta amani penye hamna amani, lakini wao wameweza kuamua ni kuweza sasa kukosesha wananchi amani. Lakini kwa katiba inasema kwamba ukitaka kuonyesha grievances zako kuelekea kwa serikali, unaweza ukaandamana. Hiyo ni kitu ambayo iko kwa katiba, lakini maafisa wa polisi wamekuwa wakitumika wakiwa wanawatawanyisha wananchi. What I'm about to read to you mtazamaji, ni kitu ambacho utaweza kushangaa. Ni afisa mmoja, sijui ni Mungu. Unajua watu wengine unakuta kwamba mlikuwa mnasoma nao shule alafu mkakuja mkapoteleana kipindi ambapo mliweza kufanya kidato cha nne. Sikukuwa najua kwamba huyu jamaa ni afisa. Tangia tulipoweza kutoka shule mwaka 2014, kipindi ambapo tuliweza kumaliza form 4, nimekuja kushangaa kwamba huyu jamaa ni afande, kumbe anafuatilia vitu ambavyo tunaweka kwa channel. Ameweza kuniandikia SMS hapa nzito tena nzito zaidi.
Kila ambacho nakuomba, andamana nami uweze kusikia jinsi ambavyo maafisa wa polisi wameweza kuchoka. Siendi kusoma jina lake, hapana, hapana. Mtazamaji, huyu afisa alianza hivi: tumechoka Mr. Eagle 8. I'm a police officer and I can tell you for sure the protests are a very big problem to us. Umeona mtazamaji, mpaka wao wameweza kuchoka. Wanasema kwamba maandamano yamekuwa ni matatizo kwao. Kipindi ambapo wanasikia maandamano yapo hapa nchini, yani wengi wao tumbo inafanya nini? Sijui tunasemaje, tumbo yao inaingiwa na uoga, kwa sababu kipindi ambapo wanatoka nyumbani hawajui kama watarudi jioni wakiwa salama. Wanatumika na serikali kuweza kuwafukuza wananchi. Umeona mtazamaji, especially here in Nairobi. Umeona mtazamaji, huyu afisa anafanya kazi Nairobi. You are forced to go against the protesters, but they are more than to us. Na watu wengine bado hawajaamua kuandamana. Umeona mtazamaji, huyu afisa ameweza kuconfess, anasema kwamba wanalazimishwa. Kama anafanya kazi Nairobi, hiyo ni kumaanisha wanalazimishwa na kamanda wao ambaye ni Adamson Bungei. Anawalazimisha kuenda kuwatawanya wananchi ambao wanaandamana. Anawalazimisha kwenda kuwakimbiza wananchi ambao wanaandamana, kuonyesha malalamiko yao, kuonyesha kwamba wameweza kuchoshwa na serikali ambayo ipo mamlakani. Umeona mtazamaji? Yaani mpaka huyu ameweza kusema kwamba analazimishwa. Unajua nimeweza kusoma hii SMS mpaka yani nimeweza kuonea huyu rafiki wangu, kumbe alikuwa ni rafiki wangu ambaye tuliweza kusoma naye back in the days. Sijawahi jua eti kwamba yeye ni afande. Na anasema kwamba watu ni wengi kuwashinda wao polisi, na hivyo wengine hawajaamua. Umeona mtazamaji? Na hivyo wengine hawajaamua kuandamana. Na nauliza swali hivi, what if they increase in numbers? The stones they throw on us are very dangerous to us. Unajua kipindi ambapo maafisa wa polisi wanarushia wananchi tear gas, na wananchi nao hawataki kwenda free, wanarusha mawe. Kuna kanda ambayo nataka kuunda hapa ni kuwekee clip fulani niliona afisa wa polisi anagongwa mawe. Afisa wa polisi sijui penye wananchi walitoa tear gas, waliweza kuwarushia tear gas kwa gari, wanakooa wengine karibu bwana gari wakanyage mtazamaji. Ndiye anauliza what if they increase in numbers, si watakuwa wanawalemea kabisa, na mawe ambao wanatupa kuelekea kwao si wanawaumiza. Hata wale askari ambao awali walikuwa wanaifurahia kazi ya maandamano, sahii hawataki kabisa. Unajua kuna wale ambao askari ambao walikuwa wanafurahia kipindi ya maandamano, kazi yao ni kukimbia na kutonga wananchi. Saizi hawafurahi, hawataki kusikia mambo kama maandamano kabisa. By the way, I have seen a prophet of God saying it will reach a time the police officers and soldiers will also join protesters in the protest instead of teargassing them. Huyu ni afisa wa polisi anaandika hivi. Anasema kwamba kuna kipindi ambapo kitafika afisa wa polisi nao wataamua sasa itoshe, hatutaki kutumika, na wao waweze kuingia kwenye maandamano. Hii si SMS yangu mtazamaji, ndio hii nakusomea hapa. Nataka kubana jina. Ndio hii nakusomea hapa. Ni paragraph imeweza kuandikwa hapa hivi. Ni essay imeweza kuandikwa hapa mtazamaji. Ameweza kusema kwamba kuna kipindi ambacho kitafika hawa maafisa wa polisi watafika waache kuwakimbiza wananchi na kuwarushia vitoza machozi na hao waweze kuingia kwenye barabara. Amesema kwamba kuna kipindi ambapo ameweza kukumbuka kwamba prophet aliweza kusikia mahali prophet wa Mungu akisema kwamba itafika kipindi ambapo maafisa wa polisi nao wataweza kuingia kwenye nini? Kwenye maandamano. Listen, aliendelea kusema hivi. Listen, he also recently said he saw in the vision of the Lord the KK regime, ukipenda Kenya Kwanza regime, are trying to arrest Raila Amolo Odinga and the Azimio leaders after the Friday maandamano. Yani aliweza kusikia pastor akisema kwamba ameweza kupata ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba serikali ya Bwana Zakayo hivi karibuni itaweza kumtia mbaroni Bwana Raila Odinga. Na ndio anawaambia waacha wajaribu, ndio watajua Kenya ni Kenya. Eti wanataka kumkamata Raila Odinga baada ya maandamano pamoja na vinara wengine wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Akaendelea kuandika hivi: this has caused a total chaos in the nation.
Umeona mtazamaji, huyo ni pastor aliweza kusema kwamba hicho kitaweza kufanya nini? Kitaweza kuleta vurugu hapa nchini iwapo bwana Raila Amolo Odinga ataweza kukamatwa pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Sijui kama unanipata mtazamaji, sijui kama unanipata. Tuendelee mtazamaji, tuendelee, tuendelee kabisa, kidogo tu tuendelee. And today I've just come across a clip where Nandi Senator Samson Cherargei was saying they have to arrest Raila in speed and the other Azimio leaders, claiming that nothing will happen as majority of Kenyans will be happy. Huyu ni afisa wa polisi anaandika. Sitaki nikuonyeshe jina. Huyu ni afisa wa polisi anaandika hivyo. Anasema kwamba ameweza kukama across a certain clip ya senator huyu senator ambaye ni mdomo mwingi sana, Bwana Samson Cherargei, huyu wa Nandi kutoka penye Rais William Samoei Ruto anatoka, akisema kwamba eti kwamba wanapaswa kuweza kumkamata Bwana Raila Odinga haraka iwezekanavyo kwa sababu eti Wakenya wengi hawataweza kufanya kitu. Huyu Cherargei anajidanganya, wacha wajaribu kumkamata baba ndio watajua, ndio watajua. And Kenya is a nation under judgment and things will happen in the new future. And things in the new future will be especially dangerous to us. Mtazamaji, sijui kama umeweza kufuatilia kitu ambacho nimeweza kukusomea. Sijui wewe umeweza kuona uchungu ambao huyu afisa wa polisi ana express. Kumbe jamaa tuliweza kusoma naye back in the days. Na sasa hivi ni afisa wa polisi upande wa Nairobi. Sijui, sitaki nikuambie ni kituo kipi, na nimeweza kubana jina lake. Anasema kwamba mambo yakiendelea sasa hivi jinsi ambavyo yalivyo, maafisa wa polisi huenda wakamgeuka Bwana Ruto kwa sababu yale mambo ambayo wanapitia. Kuna clip nimekuambia, kuna kanda ambayo nimekuambia nitakuundia nikuwekee clip fulani uone jinsi ambavyo mateso ambayo maafisa wa polisi wanapitia. Iwapo maafisa wa polisi wataweza kufuata katiba ya Kenya, katiba ya Kenya jinsi ambavyo inawataka kwamba waweze kuketi chini, waweze kuleta amani, sio kuanza kuvuruga wananchi. Itakuwa ni jambo lingine jema kabisa. Unajua hichi tena kimeweza kunipea kumbukizi fulani. Nimeweza kukumbuka maandamano ya siku ya Ijumaa, kumbukizi fulani hivi, kumbukizi fulani ya maandamano ya siku ya Ijumaa upande wa Kisii County. Tuliweza kuona a certain lady, not a certain lady, a certain grandmother akitoka kwa shamba kulima, kwa kichwa ameweka kijikaratasi chake, ameweka na jembe lake, ya jembe ni lake, jembe lake ama jembe lake, akiwa anatoka kwa shamba kulima. Na furthermore nimeweza kuona kwa online wakisema kwamba huyu mama, wacha nimuite huyu ajuza, wanasema kwamba akili yake si sawa, anaweza kuwa ataweza beba hata kuni apite mbele yako. Wanasema kwamba sasa huyu mama alikuwa ametoka, hata kama kichwa chake si mzuri, alikuwa anatoka shambani kulima na yeye hakuwa anajua kama ni maandamano. So she was trying to cross the road, yeye hakuwa anajua kama maandamano yapo. Alafu afisa wa polisi anamgonga fimbo bwana. Hii ndio hii picha hapo unaona, ndio hiyo picha. Alafu afisa wa polisi anamgonga fimbo. Hii ni vizuri kweli mtazamaji? Hii ni vizuri kweli eh? So maafisa wa polisi, nikiinclude mpaka rafiki yangu ambaye ameweza kunitumia ujumbe, iwapo hawataenda kurekebisha jinsi ambavyo wanafanya kazi yao, wao ndio wataenda kuumia, kwa sababu wananchi kama leo wameweza kuandamana, wamegundua polisi wame imply this tactic, nao wataanza kuleta gorilla, ilikuwa inaitwa gorilla what? Gorilla tactics. Najua ni kitambo bwana, since 2014 nitoke high school bwana, ni kitambo sana. Gorilla war tactics, yeah, ile yenye wanakugonga wanajificha. Wanakugonga mawe wanajificha. So maafisa wa polisi iwapo hawataenda kuchunga au wananchi wataenda kuwaumiza. Na kile ambacho naomba kaka zangu, dada zangu ambao ni maafisa wa polisi, tafadhali msije mkatumikwa na serikali. Unajua, acha nikwambie, mtatumika, wale wa huko juu Wao hawataumia, wewe ndio utaumia. And furthermore, unajua wakati ambapo wananchi wanaandamana, si eti wanaandamana wao wakitaka kujibenefit wao wenyewe. Kama wananchi wanaandamana wakisema kwamba unga umekuwa bei ghali, hata wewe afisa wa polisi upo ndani. Hata wewe afisa wa polisi upo ndani, hata wewe unatetewa, hata wewe unatetewa. Umeona mtazamaji? Umeona afisa wangu wa polisi, hata wewe unatetewa. Kwa hivyo kama wananchi wataandamana unga uteremshwe, hata wewe utaenda kufaidika. Umeona mtazamaji? Kama wananchi wataandamana kwamba tax imekuwa kubwa, ikipunguzwa, hata wewe utaenda kubenefit. Mtazamaji, sijui maoni yako ni mingi, nianze kukula maneno hapa, sioni kama nitamaliza. Mtazamaji, ladies and gentlemen, Sijui mawazo yako ni yepi baada ya yule afisa wa polisi kuweza kuonyesha yale mateso ambayo wanapitia, ile vitu ambayo wanapitia mingi kabisa, mpaka ameweza kusema kwamba mambo yakiendelea hivi kuelekea in future, anaona kwamba afisa wa polisi huenda wakaweza kujoin wananchi kwenye maandamano, kwenye hii struggle ya kuweza kuandamana hapa nchini. Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Na pia nachukua shukrani kuweza kukurudishia asante. Nachukua fursa kuweza kukurudishia ni asante kwa sababu umeweza kupiga subscription, tumeweza kuandamana nawe, tumeweza kuelimishana. Tuweze kupatana kwa video ijayo niweze kukuonyesha jinsi ambavyo maafisa wa polisi wanateswa, wanamwagiwa tear gas bwana, mpaka mwingine nusura gari iweze kukanyaga yeye.